Mambo vipi mpenzi wetu wa Alobo Vibes TV, naamini ya kwamba mahali popote ulipo wewe ni mzima wa afya. Leo hii tunakuletea taarifa motomoto ambazo ni za gavana makamo wa jimbo la Kivu Kusini ambaye amewasili leo katika jiji la Baraka. Usikose kutufuatilia mpenzi mtazamaji, bonyeza alama ya subscribe alafu bonyeza alama ya kengele, utapata habari zetu zaidi. Mimi naitwa Daniel Jacob Pascal. Mchaguliwa huyu wa Fizi anaye anaitwa Jean-Jacques Elakano amewasili leo katika jijini Baraka kwa ajili ya kusema moja mbili tatu na ndugu zake ambao waliweza kumchagua. Usikose kufuatilia mwanzo mpaka mwisho mpenzi mtazamaji, ambaye ameweza kupokelewa na watu wengi sana. Ni watu wengi sana ambao wamekuja kumpokea. Ni tangu mara wake wa kwanza yeye kuchaguliwa, amefanya miezi 6 ndio sasa amekuja kuonana na ndugu zake ili apate kusema moja mbili tatu. Ana message kubwa sana na nzito ambayo amekuja kuambia ndugu zake kutokana na hii ambayo inaisibu nchi ya Kongo, mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo naomba ufuatilie mwanzo mpaka mwisho. Hapo anasalimiana na wami wa asili ambao wanakuja kumpokea nao pia. Hapo kuna mwami ule wa Malinde, kuna wami wengi ambao wamekuja kumpokea hapa. Ndio hiyo mpenzi mtazamaji, upate kufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Ndio hiyo hapo kuna message kubwa mzito ambayo amekuja kuipokea. Watu ni wengi sana kama unavyotazama mpenzi mtazamaji, usikose kufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Tazama mwanzo mpaka mwisho, utajua mengi ambayo amekuja kuyasema kwa ajili ya mambo ambayo yanaendelea huko Kinshasa na mengine ambayo yanaendelea katika nchi yetu ya Kongo, kwa maana yeye ni waziri makamu, ni gavana makamu wa jimbo la Kivu ya Kusini. Kwa hiyo ana message kubwa mzito ambaye anakuja kuongea na ndugu zake moja mbili tatu kwa ajili ya mambo ambayo yanayotokea na hususan vita vinavyotusibu siku hizi kutokana na hao M23 wanaovamia katika michi ya DRC Congo. Asante mpenzi mtazamaji, upate kufuatilia mwanzo mpaka mwisho, wewe mwenyewe utajionea na macho. Sina la ziada na kuacha upate kufuatilia mwanzo mpaka mwisho.
Depuis nianze kuingia mu territoire ya Fizi na depuis nizaliwe hapa kwa hii mji ya Baraka, sijaona barabara inaharibika kama sasa. Tangu nizaliwe, nilizaliwa hapa nikakomea hapa, na nilikuwa nikitembea kwenda kusoma na nikirudia hapa na nikija kufanya siasa hapa juu nilianza siasa yangu vijijini na nikaenda mjini. Sijawahi kuona kamwe barabara inaharibika kama sasa. Nilikuja na magari, niliteseka kwa kutoka. Nilitoka Uvira jana na saa 1, nilikia kufika Mboko na 20. Kwangu mimi nabaki kilonda, ni kilonda. Kama tunafanya siasa, kama tuko wa leader, ni lazima tuungane mkono, vipande bishuke, ni lazima ile barabara itengenezwe. Niseme nisiseme? Wale wapambe wenyewe waaminie na wajulisha hivi, kwa kazi tuliofanya kwa jumla, nikiwemo mbele, tuliweza kubahatika kuinscrire mu budget 2025 hii ambayo tuko nayo, ujenzi wa barabara kwa lami ya kutoka Uvira hadi Fizi. Soma budget utaona iko miaka yote, serikali zote zilipita, hiyo barabara haiatiliwaga hata kuandikwa, lakini imeandikwa. Ndio maana nashukuru wote, akiwemo meme waziri wa Reconstruction ITPR. Ni lazima tupiganishe, bila barabara hatutoweza kuendelea. Kama kuko vita, na njoo habari nimekuya nayo, hiyo nayo ni ingine vita. Ni lazima tuipiganishe na tuhakikishe ya kwamba tunaboresha maisha ya raia yetu ya hapa Fizi. Ndio maana mimi nawaambia ni vyenye niliona mimi mwenyewe na macho yangu, kwangu inabakia kilonda. Nimekuja ninayo message mbili. Sasa tarudia kunyumba, watakuuliza ewe Jean-Jacques atenda e. Ninayo message mbili, na kisha hiyo message mbili nitakuwa mfupi, hatuna vya kusema mingi, raia inapenda ione matendo. Na hiyo message mbili nitakuwa mfupi, nitawaachia hata swali tano, nitawaachia muulize, na mkipenda tulale hapa tutalala, haiko hivyo. Ya kwanza mbele niwaambie message, napenda kuwapatia salamu, salamu za gavana mkuu ambaye anakuwa na jina kama langu, Jean-Jacques Purusi Sadiki Profesa. Aliniambia Jean-Jacques na kutuma, alipenda naye afike na mimi hapa, lakini misukosuko mnajua haikumuruhusu na haikuturuhusu sisi wawili tutoke, lakini aliniambia utakapofika kwenu, juu kila mamba na kifuko yake, haiko hivyo? Utakapofika kwenu usalimie watoto wote wa Fizi. Wangapi wanapokea salamu jameni? Message yangu ya kwanza kabisa, na kisha nitamalizia na ya pili, ni message ya kuambia kwamba mu 2011, mwaka 2011 niliweza kugombea kama mbunge wa kitaifa, sikufaulu, lakini sauti nyingi nilizipata katika jiji letu la Baraka. Wakati walijumulisha haikuwezekana mimi kupita, wakatangaza mwingine ambaye nilikuwa nimeleta, na sikukata kamwe tamaa, nikasema nitaendelesha kwa sababu tuko hapa juu ya kupiganisha ili tufikie lengo. Ikafika pia mu 2018 nikafanya hivyo tena, ikatokea hivyo. Kuko watu walisema ya kwamba Jean-Jacques analaaniwa, wengine walisema hata pataka, lakini mimi niliwaambia ya kwamba mchimba kaburi achokaki mpaka aone mwana, mpaka aone mwana. Na ilipofika mu 2023 raia yote ya Fizi hususan ya vile ya Baraka ilinichagua massivement, na siwezi anza bila kusema aksanti abenu makole. 70% ya sauti zangu zimetoka katika jiji hili la Baraka. Jamani, mjipigie mikono. Mulinichagua, hakuna kitu niliwapa, lakini mulisema ya kwamba tumpime mtoto wetu jogoo la jiji Jean-Jacques Elakano. Na wakati mulinichagua, na mimi kama vile nilivyowaambia, nikasema kule kwenye nitaenda ni lazima niingize goli, haiko hivyo? Na sasa nilienda kule, niseme nisiseme, sikuishia hapo. Rais Felix Tshisekedi akasema ya kwamba na kutuma Bukavu kama vile gavana makamu, na nilipofika Bukavu, wadéputés provinciaux hususani hao wa Fizi wote walinichagula, wakachagula ticket yetu Ya Jean-Jacques Purusi na Jean-Jacques Elakano. Leo nakuwa makamu wa gouverneur wa province ya Sud Kivu, na ndio ile niliweza kuwaambia na nikaitia kwenye nembo zangu zote za kampeni, nikawaambia hivi, munichague, nikienda kule nitapiga goli na mpaka heshima itafanya nini?
Irudie.
Heshima itafanya nini?
Irudie.
Ndio maana nimetosha t-shirt za kuwashukuru na kuwaambia heshima imefanya nini?
Imerudia baba.
Sasa kuna watu ambao walibaki wanasema, ewe Jean-Jacques, tofote waya Kinshasa. Koma ale aingela mu assemblée acho Bukavu comme vice gouverneur abatano. Ole mtonami ba vice gouverneur. Veli okyo. Lola binibo chungwa tangu Bukavu, lola Bukavu. Bila vika. Ese yose na province yose bilo ba mocho balolela binimo nyata. Ni kweli ni bongo?
Ni kweli.
Serikali yote iko hapa. Jamani, haiko ile ndio heshima. Na wale watu wanasema vile. Acha niwaambie. Tunafanya siasa juu ya nini? Tunafanya siasa juu tuchangie kwa maendeleo nyumbani. Ni kweli ni bongo? Sasa kama mimi kama gavana makamu na ile kukuwa mbunge, nani anaweza saidia sana hapa Baraka? Nani anaweza saidia sana hapa? Sasa hivi kuna kwa zaidi ya watoto wa Fizi 150 ambao wako kazini. Ukifika gouvernorat, wamoja wanasema Mashi na wengine wanasema Kibembe. Watoto wengi wako kazini. Sasa hivi tumeweza kupata projet nikiungwa mkono na gavana titulaire wangu ya kufungua njia ya route Mwenga ya 250 km depuis ba Belge abayawezaka kutengeneza ile barabara, wanaita barabara bilalo mbili, itatoka Mwenga itapita Lusuku, itapita kwa ndugu zetu wa Itombwe, tumetoka sote Itombwe, na inafika mpaka Kamituga. Kwa kwenda Mwenga, kwa kwenda Itombwe haitabidi uzunguruke tena kwenda Bukavu. Jamani, haiko ya kusifia ile. Na entreprise itaifanya ni Sogea Satom. Mutaona magari, mutaona vifaa vitapita, wataanza hii njia na wengine wataanza ile nyingine ngambo. Sasa tutaipata ile na huko na wako pale Bukavu. Ya pili, tunakuwa pia na mipango mbalimbali. Muliona projet ya Starest, tuliweza kufanya nguvu ikuye huku nyumbani, haiko tarafa zote ndio zilipata, na ile projet ina prévoir, inasimamiwa na gouverneur, ina prévoir mukila groupement kukue projet moja. Wa chef de groupement wako hapa walisha kuulizwa, wamoja wamechagula masomo, wengine centre de santé, wengine salle polyvalente, wengine soko. Hiyo projet iko naanza hii mwaka. Na ya tatu, juu nikisema tutalala. Na ya tatu tuliweza kuréussir kuinscrire pamoja na badéputés provinciaux betu ba Fizi, tuliweza kuréussir kuinscrire mu budget 2025 ya province. Watoto wa Fizi wa intellectuel wanaikalia kusema sana, lakini hawasomi. Consultez le budget national, consultez le budget provincial, utakuta kama mu budget provincial kuko projet ya électrification ya ville ya Baraka na montant yenye province itatoa. Jamani, mumpigie gouverneur Purusi mikono. Depuis wagavana wote waliapita pale, akuyakwaka hata umoya mwenye alishatai hata kuandika. Unajua l'intention compte, l'intention compte. Siasikiaka gavana mwenye wa pale Bukavu, Kabare wala Walungu mwenye aishatai hata mukinywa yake projet kubwa yenye inaweza fanyika huko, na tukuonaka Hata kachawa kamsaada ya province, wakati territoire ya Fizi iko parmi ma territoire zile zinachangia franga mingi mu province ya Sud Kivu. Sasa hivi tunakuwa na projet ya kucanaliser mabarabara mu ville ya Baraka. Hiyo projet munaijua, munaijua. Watu wako na pupa, watu wako na pupa, watu wanasema aseme vinakawa vinakawa namna gani? Tungali na miezi 6 tu. Watu wenyewe wako nanisema, nawaambia hivi, kuko waleaders walifanya miaka 10 kwenye madaraka, wengine walifanya miaka 5, hawakuacha hata trace huku kwetu Fizi, hakuna kitu. Walikala miaka 10 na vyeo kubwa, hawakufanya kitu. Mie wa Jean-Jacques Elakano ningali na miezi 6, Mungu wiye razi na mandat yangu ni ya miezi, ni ya miaka ngapi? Siafika hata katikati. Momota wana momota wana abata tuliinscrire na itafanyika hapa. Tulipatia ile marché benye bataifanya ni ONG ya Bamalikia Emo, na ilikuwa prévu tukie na gouverneur alisema alipasha kuzipana hadharani, lakini kutokana na hali tuko nao Bukavu, alisema ya kwamba anachunga ye mwenyewe akuye hapa kwa kunionorea zipane hadharani. Hapa kutakuwa projet ya kutengeneza ana mabarabara inaharibika, hata kuingia Baraka inakuwa haya, watacanaliser Baraka na ni projet ya urgence ya $60,000, na ingine itajenga Misisi. Misisi watajenga soko juu Misisi inatosha franga mingi, lakini haionaki hata senti inairudilia. Na hiyo isitoshe, hiyo isitoshe, hapa pia tunapanga kutia mapavés mu ville ya Baraka na kutia mapoteaux ya kuwasha ville. Nawaambia hivyo vitu yote nikiwaambia hivi, kama singikuwa pale Bukavu, kama singikuwa pale Bukavu, eh bwana, utaniambia eske tungivipata? Nasema juu munitege yenye naweza haribisha hiyo mambo yote nawaambia ni ulu lwenye lunatupata. Hiyo sio siri, tunalomba luishe kwa sababu tuendeleje maprojets mbalimbali. Nataka kuambia hivyo mujue manufaa. Na wakati nimekuya kuwa pale Bukavu, niliweza kuchagula suppléant ambaye ni kijana wa miaka 27, anaitwa Honorable Janvier Msenibwa, anakuwa machachari pale Kinshasa, mpaka hata président wa Assemblée Vital Kamerhe aliweza kumutapa hadharani. Mtoto alizaliwa hapa, alisomea hapa, haiko masomo ya mbali, lakini tulimtoa tunambeba Kinshasa mwa ile assemblée ya watu 500, ayafanya mwezi anakamata parole na naipate. Donc je suis bien représenté là-bas. Nguvu mbili tukitia pamoja, tutatumika pamoja na tutaweza, kwa sababu mie niko conscient ya kwamba raia ya territoire ya Fizi kwa jumla, uwe wa secteur ya Tanganyika, uwe wa secteur ya Mtambala, uwe wa secteur ya Lulenge, ya Nganja, mwenye anatizamiwa sasa hivi na watu wote ni Jean-Jacques Elakano Jogo. Ni kweli ni bongo? Na ukikuwa mtoto wa yatima ambaye babako amekuachia mzigo, na pia kuambia mambo haiko sawa tena, kama vile tuliweza kushuhudia uvamizi wa nchi yetu mu 1996, watoto wa mama vijana waliteseka na tukakimbia wengi, nikiwemo na mimi. Tena tukayaona mu 2008 na hadi hivi tuliendelea, tuliweza ona shida mbalimbali même na zile serikali ambazo ziliweza kututangulia. Wale watu wanakuwa ni wavamizi, sio tena vya kutafuta kushoto kuume, Wenyewe walikuwa napinga, hata wazungu wote wanashuhudia kwamba Kongo inavamiwa na Wanyarwanda. Yenye tuko nalipa ndugu zangu, yenye natubana hapa ni wale wenzetu wa Majone waliachana fanya ile wanaita makore alemera, yenye ilikuwa na consacre kupana huku kote kukivu, kama ikuwe nchi hapa na asilimali ipewe wale watu, na wakawaleta wakawaonjesha asali ndani ya chumba. Ukionjesha mtu asali kobra, ukionjesha asali mchumba yako utakuta kalikuwa na vichama chini ya kitanda yabuka ishile oengo yomolala na yo bele bino. Haiko hivyo jameni. Wale watu depuis pale hawapendi kuachana na Kongo, na waliona Rais Felix Tshisekedi anaanza kunyorosha mambo. Hatuyaona kama projet naandikwa Fizi na Taiwa. Ukienda Uvira unaona mabarabara, ukipita Mungomo, Ngomo inaanza kutiliwa lami. Nimefanya saa 1:30 mubarabara ya Ngomo, na ukiuliza meme bajaja inaanza panda Ngomo inapita Bukavu, mamashini zinayala. Tuko nafuatilia hiyo kazi usiku mchana kupitia gavana. Tuliambia washinwa mutumike usiku na mchana. Kuna kwa projet pia ya kutengeneza barabara ya kutoka Kamanyola mpaka Uvira, ni mara ya kwanza. Bref, projet ziko mingi, na waliona ya kwamba Wakongomani wanaanza kusimama, wakasema ya kwamba twende kuwavamia juu wasijiorganize. Na wakati walikuya, mulisikia kwamba nani mwingine ya Goma ilikamatiwa. Jamani, hamkusikia kama Goma ilikamatiwa? Watu wako najiuliza, aseme oh, Goma ilikamatiwa, jeshi alikufanya kitu. Sio kweli. Jeshi letu na wazalendo muwapigie mikono, walipigana. Lakini adui, sikiliza nikwambie, yenye ujua mwingine anajua, mie nakuwa katika siri, na kama niko na waelektere wangu sitawaficha. Yenye liderute wenyewe wanaendaka Goma wanajua rebele, wakati fro iko napiganwa huku kwenye wanaita Sake, na wengine wako ngambo ya Kibumba wanahifadhi mungini. Munyarwanda, soda wa Munyarwanda alikia kutokea Kibati. Kibati ni kama hapa na kule kusnake bar, hapa huko Kongo na pale huko Rwanda kwele mti ya Embu. Sasa wakati waliingia Kibati, watu wakashangala, na Kibati ni karibu na aeroport. Jeshi naenda mamisili za kupiga shara za jeshi yetu zilianza pigiwa mu Rwanda. Ndio maana wazalendo walisirika, wakasema bipande bishuke, tutaenda na si hata kumasaa ngapi tuwatikise kule. Jamani, mwapigie mikono. Ni wewe baba ange batangosena. Batangosena kidogo baungwa mtutu. Na balo sena kweli bange isena nise kambo betita tukio sena kumbe. Na hiyo ndio ilitokea. Na vyenye viko nafanyika, walianza jongea ili wakamate Sud Kivu. Muliweza kusikia ambassadeur itinera wa shetani Paul Kagame ambaye alisema Vincent Karega kwenye RFI alisema ya kwamba yeye ndio porte parole wa M23. Ndio maana sisi hatusemi M23, tunasema Rwanda. Alisema ya kwamba kukamata Goma haiko njo nia yetu. Nia yetu ni kwenda mpaka tukamate Sud Kivu yote, Hadi Rais Felix Tshisekedi Tshilombo akubali kuongea na M23. Niseme nisiseme? Pale njo kuko siri, pale njo kuko siri. Kuko watu wako naikalia mu marezo sosio kutukana Felix, anasabu kama yeye anaikala ku Est, anasabu kama anaikala Mufizi na hii mafasi yote luzishiwaka, wanasahau, wanaanza tukana Felix. Wanyarwanda wako na mwambia na kumbembeleza Felix, tunakuomba kitu hiki kimoya tu, kubali kuongea na M23. Wanyarwanda waingize marejima sakisi mulionaka wakia kutugombana sio wakina Jean-Jacques kuma poste tuko wakuye wakuye wakuye, ili turudilie ile ambayo tuliona kwa ndugu zetu wa Mai Mai. Jeshi la serikali olie zipige adui, zinaenda kupiga Mai Mai, mzalendo mwenyeko nagombania nini inchi. Ili birudilie vile wenye muliona, mimi na mwe tuliviona hapa. Ukiwa na chanjo wanakukamata busiku, askari jeshi anakupiga na kufunga eti huko Mai Mai. Birudilie vile vya kusema ya kwamba bakiua kakuku kule kumilima, bajene bote wanakimbia mpaka Tanzania, ni wachu watu hawa. Birudilie vile vya wewe unasema hivi unatembea mada tu. Awatana ole mtu anawacha vivyo. Felix rais wa nchi alisema hivi ya kwamba walianza kumnegosia depuis Bunagana. Kagame anasema ya kwamba hivi vyote tusingifikia ni juu Felix hapendi kusikia. Tulianza mwambia tangu Bunagana, ongea na sisi tutaacha vita. Felix aliwaambia ya kwamba vipande bishuke, sitazungumza na M23. Kama ni vita vitafanya miaka 100, vifanye miaka 100. Kama wataniua, kama watamuua ye Rais Felix Tshisekedi, bamuue. Mais en principe, le président de la République iko nagombania sie watu ya Est. Est-ce que M23 itaweza dominer Kinshasa? Banyarwanda wataweza banaendaka Kinshasa bo. Banaendaka Kasai. Banalombaka kwenda Equateur. Banalomba kwenda Katanga. Si banakuyaka ni hapa banayala na mwe njoo mwe bote banabadominer. Me iko na tetea anasema ni lazima budongo ya Kongo ibakie kwa Kongomani na mali ya Kongo ibakie kwa Kongomani. Jamani, mumpigie rais mikono. Ndio maana nakuja kuambia message yangu ni message ya Rais Felix Tshisekedi. Amelomba tushimame kidete, amelomba wazalendo washimame wote kwenye wako ili tupiganishe adui. Hatuwezi itika kupigwa mara tatu. Jamani, ole mtu anawacha pigwa mara tatu. Ndio maana nawaambia hii vita ya safari hii, kama unaombaka, kama uko mtu unaoneshewaka na Mungu, kama uko mfumu, uandike tarehe hii. Vita ya safari hii tutaishinda na tutakorije Munyarwanda na mpaka heshima itafanya nini?
Tarudia.
Sasa vile heshima ya Jean-Jacques imefanya nini?
Imerudia. Merci.
Nawaambia ya kwamba itarudia, hawataenda fasi. Communauté internationale, jeshi letu linasimama kidete kusema ya kwamba hatutakubali. Walitaanza kuya ngambo ya Bukavu, wao wenyewe hatujue, walitafikia Nyabibwe, wao wenyewe wakarudia. Ndio maana nalomba vijana wa Sud Kivu, nalomba watoto wa Fizi na hususani wa Baraka, tusibaki nyuma, tujiunge na jeshi la serikali, tujiunge na jeshi kusudi wale watu tupiganishe.
Unapotembea hivi, niko na niliinvite wakubwa wote wa Wamaimai Yakutumba, tukianza na Yakutumba, tukianza mtetezi Rene Biloze Bishambuke, wakina Toronto, wote ninawaalika, wako hapa, mimi ndio nimewaita. Munanisikia? Munanisikia? Aseme mubaone iko hapa eh? Bakuye, bakuye, bakuye Yakutumba lele Yakutumba Rene, Rene, mikono, mikono,
Karibu, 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 karibu.
mikono, mikono, mtetezi iko hapa. Mimi najua anapasha kuwa hapa Yakutumba Lala Kananda aliniambia atakuwa hapa leo. Mtetezi naye yuko hapa. Sijua kama tunatembea nao. Unajua wengine wa leader kupatia Seigneur de guerre mkono hivi walikuwa naogopa aseme Kabila atamfukuza mkazi. Ni wewe ibola ba mai mai Kabila okyo mbele macho tenda ni wani chini wako adui tibivyo babile mosena eske bechute mosena na chwa o yanjabo bila ni mochungwa na FARDC, ni mochungwa na polisi na ni mochungwa na wazalendo mitukali na mitukali ya batana. Tiyo tumekuja nao, wako hapa kugarama ya province, na mercredi tutakuwa nao pale Fizi Centre. Objectif ni moya, tunakuya kuorozesha kujua muwale wazalendo. Unaweza ndekala ndugu Rene, asante sana, mumpige mikono.
Mikono, mikono, mikono.
Tunakuya kuwatambulisha kujua muwale wazalendo wanani wenye wako na serikali na wako tayari kupiganisha na kufukuza Mnyarwanda nje, na wanani wenye wako na sisi.